Time naibu waziri anataka kupanda. Kwa hiyo baada ya kuona anazidi kuperform, nikamfuata tena, akanisukuma.
Mbele ni yupo mshikaji ambaye alikuwa ndo MC wa show ya siku ya uzinduzi wa Dunia Mpya. Of course ni yule MC ambaye alikuwa ruzana na Chidi Benz, hapa namzungumzia Haja the Credible. Lakini pia ni mtangazaji, atatuambia yote, tutasikiliza. Hii ni exclusive interview kutoka hapa, utamsikiliza. Haja, mambo vipi?
Bana, kama kawa bro, tuko fresh.
Yes, mambo yako fresh.
Zuka.
Yes, mambo yako fresh kabisa.
Yeah.
Watanzania wengi wamezoea kuona kwenye stage mengi ukiwa unafanya hyping, lakini pia ukiwa unafanya MC. Siku ya uzinduzi wa Dunia Mpya, uliona ni siku gani kwako? Kwanza tuanzie hapo.
Kiukweli ni kwamba stage ilikuwa ya kitofauti sana. Mbagala siku ya Jumatatu, kupata watu wengi kiasi kile kiukweli is not a joke, na wote tutakuwa tunafahamu kwamba kuna kuwaga na changamoto sana kwenye kuwapata watu au mashabiki inapokuja swala la siku za kazi, lakini sisi tuliweza. Na ukipita kwenye social media, ukipita kwenye maeneo mbalimbali Bongo FM, utakuwa unaona mwenyewe lile nyomi ambavyo lilikuwa pale kwenye ile stage. So vibe ilikuwa on, na nafikiri kutokana na vitu ambavyo watu walikuwa wamevishuhudia pale na idadi ya watu ambao walikuwepo ndio ilikuwa imepelekea mpaka watu wengine kuona muda hautoshi na nini, zikatokea changamoto, but experience ni noma sana. Stage ile ni kubwa kinoma ya kimataifa. Bongo FM bana walitisha kinoma hiyo siku.
Yeah, of course wasanii walikuwa ni wengi na list ilikuwa ni ndefu. Kwako wale ambao walikuwa the best kwako, siku ya performance alikuwa ni nani? Yani mtu ambaye alikuwa the best kabisa.
Hey, noma sana, noma sana. Bana, kuna hao jamaa wanaitwa Makomando au namba moja. Kwa sababu gani Makomando? Makomando ni watu ambao ni wasanii ambao walirudisha vibe la watu baada ya watu tayari kuchoka, yani show zilizokuwa zinapanda tena wakaona mbona kama sio mchongo, yani sisi hatuzifurahii. Sasa ilikuwa wakati mgumu, MC unapanda kwenye stage unawaleta watu kati, lakini watu hawajai, unawapa watu vibe, watu hawataki, tunamtaka Harmonize, tunamtaka Harmonize.
Wanaona mtaka Harmonize.
So vibe ilikuwa tu tunamtaka Harmonize, lakini can you imagine baada ya hizo zengwe zote kutokea hapo na hakuna mtu ambaye aliweza kuwachezesha mashabiki wa Mbagala, nikasema hebu ngoja kwanza niwapandishe wa Makomando tuone inakuwaje.
Harmonize. Makomando kwanza tuone.
Man, baada ya jamaa kupanda walifanya bonge moja la show. Na remind you, kama ulikuwepo kwenye event wakati Makomando wana perform, vibe lilikuwa kubwa. Ilifika time Harmonize anaingia uwanjani. Unajua Harmonize akifika sehemu kuna anachukua tension na nini, lakini still watu wakawa wanaendelea kuwapa mashavu Makomando.
Au wapo.
So Makomando wamefanya kitu poa sana, lakini kuna msanii mwingine anaitwa Balaa MC wa Singeli aliwachezesha kinoma noma, bana, lakini bila kumsahau my brother Chidi Benz.
Hapo sasa.
Umeona sasa
Hapo ndo umejikanyaga, hapo ndo nilikuwa nakuja.
Chidi sehemu ya kwanza aliua sana.
Kwa Chidi mimi sitaki hata uzungumzie, naomba nikuulize direct.
Yo.
Chidi bwana, tumezoea ni kawaida yake kuwa anakwaruzana na watu, lakini kwako shida ilikuwa ni nini hasa? Maana watu wengi wanajiuliza ilikuwa ni nini mpaka sasa hajapata mwafaka, ilikuwaje mpaka ikafikia hatua mkakwaruzana?
Issue ya Chidi Benz nafikiri ni sijui niiteje, sijui ni ushamba ama sijui tuseme sijui ndo matatizo yake kama ambavyo watu wengine wanazungumza ama ni aje. Yaani sijui yule brother anatumia nini kiukweli. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja brother, mmoja kati ya wasanii ambao walipata muda mwingi zaidi wa kuperform kwenye jukwaa alikuwa Chidi Benz. Yeye ndo wa kwanza, of course yeye wa pili. Harmonize aliperform almost masaa 2. Chidi Benz aliperform saa 1:30. Sijui umenielewa. So kipi kilitokea? Wakati ambapo Chidi Benz anapanda, ratiba ilikuwa inafuata ilikuwa ni ya uzinduzi wa Bongo FM, ambapo mgeni rasmi naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Bwana Fei alitakiwa apande kwa ajili ya kuzindua Bongo FM.
Yes. Bonify. Yeah.
So kilichotokea kilitokea nini? Kilichotokea ni kwamba Chidi tayari wakati amepanda kwenye stage alisha perform dakika 45 nzima, inaenda saa 1, na in fact ni kwamba alisha perform ngoma zote kali, watu tayari pia walishamaliza vibe na yeye. Ilikuwa inasubiriwa da stand up apige amalize aondoke, kwa sababu ndo ngoma yake ya mwisho ya kufunga.
Kubwa ya.
So baada ya zoezi hilo kufanyika, yeye kuperform tayari muda mrefu na ndo msanii aliyeperform muda mwingi zaidi, uongozi, mimi kama MC nikafuatwa nikaambiwa ratiba sasa hivi inayofuata ni ya uzinduzi wa Bongo FM, Mheshimiwa waziri, naibu waziri anatakiwa kupanda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaja sasa kiutaratibu kabisa, like yo brother, kwenye sikio pembeni, muda umeisha, kwa hiyo maliza ngoma mbili tumalize na stand up tuondoke.
Yes. Yeah.
Hakunisikiliza, yeye akawa anaendelea kufanya kuvaibisha tu. Sasa unajua mimi niko pale, viongozi wanaona kama vile sifanyi kazi yangu, sijui umenielewa.
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo kuna wanani pressurize time time time, naibu waziri anataka kupanda.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona anazidi kuperform, nikamfuata tena, akanisukuma, nikaondoka.
Yeah.
Baadaye sasa ndio nikaona okay, so inabidi nitumie microphone yangu kwa ajili ya kumsimamisha brother.
Yeah.
Kwa hiyo nikachukua mic naanza kuongea, ile ndo akawa anakuja, wewe mbona niharibia show yangu, nilituma playlist toka sijui toka jana sijui TBC sijui na vitu kama hivyo, umenifanya unani, mimi naimba ngoma tatu, nimeimba ngoma mbili, anasema ngoma mbili, mimi nimeimba ngoma zaidi ya sijui ya saba sijui 10, na watu wamekupa vibe mpaka time imekata.
Eh. Ngapi huko na watu wamekushauri hapo.
So hicho ndio kilichotokea, na baada ya hapo unaona zile vurugu na nini, lakini pembeni kulikuwa na viongozi wale wale wanifuata wakaniambia basi mwache aendelee, so akaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli imeni disappoint sana na kumwona mtu kama Chidi Benz msanii mkubwa analeta vitu vya namna hiyo sio sawa, na hiyo inawezekana inaendelea kumchafua, yani asione kama ameweza, kwa sababu kwenye ma event kunakuwa na vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Yani sisi pale hatujaenda tu kufanya entertainment, watu hawajaenda pale kusikiliza muziki peke yake, watu wamefika pale kwa ajili ya matukio mengine, so ratiba inapangiliwa kutokana na hizo time.
Yeah, sure. Yeah. Yes. No.
Lakini pia watu waelewe, mimi kama MC napokuwa kwenye stage, sometimes ratiba zinabadilika on ground.
Yes.
Inawezekana naibu waziri alipigiwa simu kwamba anatakiwa kuondoka katika eneo la tukio, amefika, hawezi akakosa kuzindua radio eti kwa sababu Chidi Benz ana perform kwenye stage.
Yeah. Yuko na perform.
Mimi nikikufuata nikwambia, niambie tuzungumze, like okay, acha zindue, utarudi kumaliza ngoma zako, na muda ulikuwa upo wa kutosha.
Ungezichapa lakini maana Chidi yeye Mnyamwezi yule ilikuwa kidogo kudunda mzee wangu.
Amen. Box lile brother yangu, bila kwambia ukweli, sema ndio hivyo tu.
Kwamba zingechapwa pale.
Ndio isingekuwa kinyonge brother. Na hata hivi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, mabosi wangu pia wamenisini tulie.
Au sio?
Mimi sipendi unyonge, mimi sipendi kuchukuliwa poa kwenye kazi yangu, kwa sababu ile ndo kazi yangu.
Yeah, of course. Chidi alivua viatu pale kwenye stage ule kwa karibu yake, ilikuwa shida nini?
Chidi naambiwa na matatizo ya mguu pia. Mguu wake mmoja una kidonda, una kidonda kikubwa sana.
Maana kama unaonekana umevimba hivi kwa kushoto hivi. Hata unajua vibe.
No. Sasa inawezekana pia ikawa inamsumbua hiyo. Na kuna time alishuka kwenye stage akaenda mpaka kwa naibu waziri akamfunulia mguu aone.
Ah.
So vitu vya namna ile haikuwa sehemu sahihi by the way.
Yeah, sure.
Kwa sababu wewe huwezi, unaalikwa kwenye stage, hauwezi unatoka kushuka kwenye stage, unawahamisha watu wanaenda kushambulia jukwaa kuu ambapo kuna viongozi mbalimbali wa kiserikali.
And yeah.
Likitokea tukio, maana wewe ndio mtu wa kwanza umesababisha vurugu.
Sure.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo vinaangaliwa vitu vingi, haiangaliwi tu burudani ile ya watu pale kucheza, kuvibe, vitu ni vingi. So wasanii waelewe inapotokea coincidence kama hizo kwenye majukwaa, msikilize MC. Yaani mimi ndo mtu wa kuongea na mimi kwanza. Sijui umeelewa?
Yeah.
Mimi ndo MC. Chidi eti ananiuliza, "We nani? We nani?" Unaniuliza we nani wakati umekuja juzi tumesign contract na mimi nilikuwa sehemu ya mkataba.
Yeah.
Unaniuliza we nani wakati tumeingia ndani tumefanya interview na kila kitu.
Interview na kila kitu.
So ni vitu ambavyo sio sawa. So brother badilike, na nimegundua kwa nini hata Kalapina alimchezeshea kidogo Mandonga 2013.